Olo. Aha. CCM oye! Ndugu zangu, mimi hapa sio msemaji, lakini nataka nitoe taarifa. Taarifa hii mimi nimesimama hapa kuwasalimieni. Katibu wa mbunge kutoka tarafa ya Ilolangulu. Sisi Ilolangulu tumetosha na Maganga, wala hatutaki tena kubadilisha, hatubanduki kwa Maganga. Maganga sisi alikuja kwetu, wakati anakuja kujinadi, nyinyi huku ni mashahidi. Mheshimiwa Maganga amekuwa mbunge wa miaka 5. Halmashauri hii ya Mbogwe ameikuta ikiwa na ile sifa ya zamani. Ekale olo mwana muno atiteratebaga wanzere shida shibira na uratamana go birato wanja na mpala wantara jawe changanye owe ruolole mukaita mulienga gahare yenga gahare abapole pyabale bagwenga hare empokwelole haha jire masanzo jire mwigonera jire bona jidobanaga wesange mbagwaise wesange somile wewonile mbagwaise wewonile somile. CCM oye! Wakati Maganga tunamkabidhi hili jimbo, lilikuwa jimbo la masikini kati ya majimbo yote Tanzania, lilikuwa ni la pili, lakini limekwenda kupata wadhifa mzuri. Mheshimiwa Maganga amekuwa ni mbunge wa tatu kwenye bunge la Jamhuri katika kupiga maendeleo ndani ya chama na ndani ya serikali. Mheshimiwa Maganga, sisi kwetu Mbogwe bwana, hasa kata ya tarafa ya Ilolangulu kwetu bwana zimejaa, na wameniambia kwamba nitakuombea tukula wewe lelekagale chimi cha gomboga olizakotukusha tojo kole kula oshoka ukamaleke jayo dosaki cha majenga jenga. Umepewa hii wilaya Mheshimiwa mbunge, ikiwa ni wilaya masikini ya kwanza Tanzania. Halmashauri nzene kana bantu kurugenzi na mapato pye bale bapangira mama ng'ombe ivyo nsabyaga pangaga. Wilaya hii Maganga ameiokota ikiwa shimoni. Ilikuwa wilaya pekee ambayo haikuwa na huduma za afya. Wakati Mwalimu Nyerere anapata uhuru, aliahidi kupambana na mambo matatu muhimu. Gagikuluga mono rogana kama kwa miaka 55. Kaboka akatuleke. Mwalimu Nyerere aliahidi kupambana na mambo matatu. Nayo ni mambo gani? Hapo mtebiri tu anakarudisha kanimwe. Mzee mmoja anikumbushe. Mwalimu Nyerere aliahidi kupambana na mambo matatu. Nayo ni mambo gani? Opa andika na posho. Basi karibu ndugu yangu, wewe umejitolea. Ujinga, umaskini, zila kama mfano huyo mwana, zila kama mwana. Unawezaje kuyatoa maradhi? Unawezaje kuutoa umaskini? Tukisema umaskini wamgesukuma bogaiwa. Je, CCM oye! Wozekola oye! Nago tima bokotaro aile kwa sababu mtalimu mdote kana kata. Abaloge getelu. Bagonyabe. Wozekola oye! Imwe bana wangwe sakuna makono benkira kulomeru ongwa magangati shigara mushiture jisenza kumera na yanda pia nagowera giki hangurule Maganga. CCM oye! Maganga amepewa wilaya hii ikiwa na umaskini wa kutosha. Wilaya ukiugua ulikuwa unatibiwa Bukombe au Kahama. Leo tuna hospitali nzuri ya kisasa ya Bukombe, ya Mbogwe, nayo ikajengwa kwa mabilioni ya pesa, na aliyezitetea hizi pesa sio kitoto. Pesa za Tanzania zote zinakuwa na waziri mmoja, naye si mwingine Dr. Lameck Mwigulu Nchemba Madelu. Dr. Ogapambana na mnogwenga mpakali omusaba niyo wengehe ohaya wawengehe uko. Lakini kijana huyu jasiri, jasiri na mkweli akaleta hospitali ya kisasa. Hakukomea hapo, akaona hospitali ya wilaya haiwezi kasaidia pasipo kujenga vituo vya afya. Vituo vya afya vitano navyo vikajengwa Mbogwe, wakati nchi nzima imejengwa vituo 367. Navyo vikajengwa wapi? Kwetu bwana Ilolangulu, hasa tarafa yetu ya Ilolangulu umetutendea mema. Kituo kimoja cha afya kimejengwa Lulembela na kituo kimoja cha afya kimejengwa kata ya Ikobe kwa maana kijiji cha Bukalakala. Maganga oye!
Lakini si hivyo tu, Mheshimiwa Maganga amejitahidi wilaya ambayo ilikuwa haina hata zitendi, ilikuwa haina hata chuo, ilikuwa hata haina hata mahakama, ilikuwa hata haina hata taa za barabarani, ilikuwa hata haina namna, wilaya ya Mbogwe hiyo. Mheshimiwa Maganga umefanya kazi nzuri sana katika kuondoa ujinga. Mheshimiwa Maganga nchi nzima umejenga vituo shule za msingi na sekondari 3631. Maganga akachoma kwa sekondari tano za kisasa, moja ya mfano katika wilaya ya Mbogwe ikajengwa kata ya Bunigonzi. Sisi tunaamini Maganga anafanya kazi. Sisi tunamtaka Maganga tena kwa baadaye, na tunamuongezea tena na tena na tena na tena na tena na tena tena. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, salamu hizi za watu kutoka tarafa ya Ilolangulu, sisi tunamsubiri Maganga kuja kumjazia kura. Basi nikualike Mheshimiwa mbunge, wewe unaelewa kwa shale nchomia makalado kuingira ulo mwelekele maki. Karibu sana Mheshimiwa mbunge.